Msiba ambao umenishtua sana na umenisikitisha sana, kwa sababu ni mtu ambaye nimekuwa nazungumza naye, tunapanga kazi nyingi za mtu ambaye maisha yake yamekuwa na mchango mkubwa sana kwa maendeleo ya uhifadhi. Ukizingatia aina ya mtu na aina ya maisha aliyoishi, pia ukaribu mkubwa niliokuwa naye mimi binafsi na urafiki wa karibu, lakini kubwa zaidi nilionana naye nadhani miezi miwili tu kamili iliyopita, nadhani mwezi wa 8 hapa alipokuja hapa nchini, nikakaa naye tukazungumza mambo mengi ya mbele, tukawa na mipango mingi, na yeye alivyoanza utafiti wake na kwa sisi Tanzania tulipata bahati kwamba alikuja nchini tangu mwaka 60 na alitumia muda mrefu kwenye hifadhi ya wanyamapori kule Gombe. Njia za utafiti kwanza zilikuwa ni za tofauti ya zile zilizozoeleka na wanasayansi. Kwa kikubwa alibadilisha mfumo mzima wa kufuatilia na kutafiti tabia za wanyamapori. Mwanzoni kulikuwa na mashaka mengi kuhusu usahihi wa namna zake za utafiti, kwa sababu jumuiya ya wanasayansi ilikuwa na msimamo mahususi kuhusu namna bora ya kutafiti tabia za wanyamapori, lakini akawa na njia tofauti ya ukaribu na wanyama, kuwasogelea, kuwachunguza saa zote, na baadaye hata matokeo ya utafiti wake sio yale yaliyotegemewa sana na jumuiya ya wanasayansi, na ilichukua muda mrefu sana mpaka matokeo yale kurekodiwa na kukubaliwa, na baadaye hata waliofanya utafiti waliofuatia baada yake walithibitisha yale aliyoyaona. Lakini miaka karibu 5 iliyopita, kila wakati amekuwa busy, anasafiri, anafanya kazi, hapumziki, anasafiri mwenyewe, anajitegemea. Kingine ni ujumbe wake siku zote wa kutochoka na kutopoteza matumaini kuhusu afya ya dunia yetu na uhifadhi wa mazingira na amani, kwa mahubiri yake makubwa na kuipenda nchi yetu, na kikubwa hasa ni mchango wake kwa watoto na vijana kupenda mazingira. Kuna taasisi kubwa ya kidunia inaitwa Roots and Shoots, ambapo watoto tangu utotoni wakiwa mashuleni, kuna klabu mbalimbali za Roots and Shoots wafundisha tangu wakiwa watoto wadogo kuhusu umuhimu wa hifadhi ya mazingira na umuhimu wa kuitunza na kuipenda dunia. Hicho kimekuwa ni kitu kikubwa, na kwa kweli hata katika miaka yake ya mwisho, katika vitu ambavyo amekuwa anavizungumzia sana kwamba angependa viishi kwa muda mrefu hata baada ya yeye kuondoka, ni mafunzo yanayofundishwa katika Roots and Shoots. Kwa hiyo kwa kweli mimi nitaendelea kukumbuka urafiki na ukaribu tuliokuwa nao, hamasa na mchango mkubwa aliotoa katika dunia hii, katika hifadhi ya mazingira, hifadhi ya wanyamapori na kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi.